Naam, ni time ya mastori ya town.
Jamani, wakina mama wameanza kwenda kwa madiwani kwa ajili ya kuripoti kesi za waume zao kutotoka nyumbani.
Eh.
Wanaume hawataki kutoka nyumbani kwenda kutafuta pesa na chakula kwa madai ati kuna corona na corona ati inaua, jambo ambalo linaleta kidogo bwana sitofahamu kwa akina mama, na wakaona hapana, lazima kidogo wafanye jambo.
Corona.
Mhm.
Ehe, kwamba wazee hawataki kutoka nyumbani kwenda kutafuta pesa, kwenda kutafuta chakula.
Mm.
Mbona uendi kazini? Corona. Unaona bwana eh? Kwa hiyo msosi hamna,
Corona ipo.
mzee saa zote anakula mama tu.
Eh,
Unaona bwana?
si mchezo.
Sasa wakaona hii inakuwa mzigo huyu.
Usikute mama mwenyewe naye ashachoka zake, unaona kama yale tunarudi yale ya mwanzo kule
Umeona ndio hapo sasa. Ehe. Unaona bwana?
Mm.
au
Sasa wakina mama wanasema wazee hawa wanashindwa sasa kuangalia familia zao, wanaendelea kulalamika wakina mama kutoka Ilemela. Tuwasikie.
Inaumiza sana kwa sisi wanawake.
Ndio.
Kumekuwa kuna changamoto wanaume wengi kubaki majumbani na wamama wakienda kutafuta fedha kwa kulisha familia kwa kisingizio cha ugonjwa wa
Mm.
Corona.
corona. Lakini mimi ninaomba niwaambie wanaume, kwani yule mwanamke anayekwenda kutafuta fedha yeye hana moyo? Ndio wamama ambao tulipewa huruma na Mungu kwa ajili ya kuilea familia.
Kweli.
Mimi naomba niwaase wanaume hao.
Kweli.
Na ukishakuwa mwanaume muoga ni kwamba familia inaenda kukushinda.
Ndio.
Na kwa nini mwanaume ukae nyumbani kwa kusubiria mke wako ndo akulishe? Hata Biblia inasema wanaume ndio wahudumie familia zao.
Eh? Ndio.
Lakini ninasikitishwa na hao wanaume ambao wanakaa nyumbani ili wanawake waweze kuwahemelea.
Ndio.
Hapana, hebu jilindeni afya zenu, mjikinge kama ambavyo wanawake tunajikinga, mwende mkatafute mkate wa familia kuliko
Ndio.
Sawa.
kukaa nyumbani kutegemea mama akuletee.
Ndio.
Lakini japokuwa nasema kila kitu kibebeshwe serikali, itakuwa ni kuionea serikali. Tutajaribu kuendelea kuzungumza nao, kuendelea kuwatolea uoga. Na hii ni uthibitisho tosha tosha kwamba wanaume ni waoga, kwa sababu kama sio uoga huwezi kukaa ndani ukashindwa kuhudumia familia.
Do.
Mke anakuomba matumizi, mtoto anakuomba matumizi, unawaambia corona, mwisho familia zile zitakufa.
Kuna kitu.
Wapunguze uoga. Pia wanatutia sana simanzi. Naomba watoke nyumbani wanaume wakafanye kazi.
Ndio.
Yaani huyu mama alichokosea ni kitu kidogo sana, kusema kwamba wanaume waelemela, kwa sababu si kwao huko, mbona sisi tupo zetu kazini na piga zetu kazi.
Ndio, ndio. Amekosea nini?
Maana wanasema wanaume utafikiri Tanzania nzima wanaume jamani.
Yeye
Ye lakini
Mm.
hajazungumzia Tanzania nzima. Yeye kazungumzia wa kule kwao.
Wa kwao huko. Mm.
yeye yuko kule na amezungumzia wa pale.
Mm.
Hawaendi kazini.
Umeona bwana?
Sasa mimi najiuliza, ukiwa hujaoa, uko na demu mtu, afu demu ndo anakufanyia kikwazo, unapenda mserereko kwa ule demu, watu wanakuita Mario. Sasa wewe umeoa, maana hapo sasa hivi unataka mteremko kwa mke wako, au unamuita nini sasa? Maana wewe mwanamke anaenda kutafuta, anaenda kuhemea. Yaani anakuja na msosi, wewe uko ndani.
Ndio mtu mzima hovyo unaitwa.
Mtu mzima hovyo kweli. Unakaje ndani unaogopa kuona wakati mke wako
Anatoka anakwenda kufanya kazi.
anaenda kufanya kazi na anarudi na pesa na kwanza unakulaje hela ya mkeo?
Umeona bwana eh?
Mm.
Unakulaje kwanza hela ya mkeo?
Vipi umepata chochote kwa wife?
Mimi wala sikuitikii hata yeye.
Sasa tunakula nini hapa? Umeona bwana? Sasa
Kweli.
Unajua sikuitikii hata yeye.
umeo kwa shida na raha feti.
Mnako
Hiyo sasa sio shida.
mm.
Hiyo sio shida. Shida gani hiyo sasa?
Mm.
Shida ya kujitakia.
Ile kusema kwa shida na raha ni mtihani sana ile.
Mm.
Sasa jamaa, sasa kuna shida, kuna corona, mbona ilivyokuwa hamna nilikuwa naleta.
Sasa baba anasema una immunity.
Sasa mbona mimi naenda?
Angalau wewe.
Ah, we immunity.
Alafu
Immunity
Immunity wewe una
we
yangu iko chini.
iko juu. Tumeiangalia iko juu.
alafu sehemu yako ya kubangaiza haina msongamano. Mimi nikienda sehemu zangu zina msongamano, nitakuletea corona hapa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe katafute, lete, pika nile, alafu nikimaliza kula na kula tena na wewe.
Katafuta.
Umeona bwana? Asante sana.
Eh.
Wanawake ni wengi wanaolalamikia hili swala na wanalalamikia sana swala la wazee kugoma kufanya kazi. Tuendelee kuwasikiliza.
Naomba niwaambie waache uvivu, watoke wakafanye kazi. Huo ni uvivu. Corona haijulikani itatoka lini hapa Tanzania.
Kweli.
Kwa hiyo wakilala muda wote, ina maana mambo hayatakwenda nyumbani, watakufa njaa watoto.
Ndio.
Unaona, lazima tutoke. Kwa mfano sasa hivi watu wameivisha mipunga, kwa hiyo hiyo mipunga itaozea shambani tusipotoka kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba niwaombe sana na niwasihi watoke wakafanye kazi. Ile saa 11 unapoamka wewe, mama yuko barabarani, baba amelala nyumbani.
Ndio.
Kwa mimi niwaombe na niwasihi wasituachie majukumu wanawake, twende tukapambane wote, nilete kidogo na lete kidogo, tukikijumlisha kinakuwa ni kingi, maisha yataweza kwenda vizuri.
Ndio.
Niwaombe sana, yani wasilale, tufanye kazi.
Sasa umeiona tofauti hapo. Sasa ndio nimeelewa baada ya huyu mama kuongea huyu. Ni kwamba inaonekana wakina mama shughuli zao ni shambani. Maana amezungumzia mimi natoka kwenda kutafuta mpunga. Na shambani hamna msongamano.
Unamkuta ni mama labda na wasaidizi wake na bonge la shamba. Kwa hiyo corona hamna pale shambani.
Lakini alichokisema ni kwamba sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Ina maana kuna mpunga shambani. Kwa hiyo tuache mipunga iozee. Ina maana ni kazi ambayo wanafanya wote. Ndio.
Ni shughuli ambayo anafanya mama ile. Mama anafanya shughuli ya shamba, mzee anafanya shughuli ya downtown. Sasa mzee hataki kwenda downtown, kuna misongamano.
Hamna bwana.
Umeona bwana? Ndio excuse ya wazee hiyo sasa.
Hiyo itakuwa una excuse ya wewe bwana Gardner.
Kwa anamwambia mama, wewe nenda shambani, lete mpunga tutakula. Mimi huku nikienda upande wangu huku nitakuletea corona.
Basi kama ndio hivyo basi wafanye kitu kimoja. Sawa, mimi nitaenda nitahemea, nitakuja na vyakula au nitakuja na pesa tutanunua chakula, basi wewe fanya kazi za ndani, osha watoto, chambisha watoto, chamba watoto iko kunya.
Hiyo imeandikwa wapi?
Kila kitu. Ndio hivyo sasa, si umebaki nyumbani. Mimi nafanyaje kazi zote sasa? Mimi naenda kuhemea, nachukua nafasi yako, wewe chukua nafasi yangu, deki, fua kila kitu.
Kwa baba akupikia wali wa nazi.
Ni kweli, na nazi atakuna.
Akae chini na mbuzi.
Ukatili kwa wanaume huo.
Yes. Ukatili vipi? Huu ndio ukatili kwa wanawake Gardner. Huu ndio ukatili kwa wanawake. Sasa kwenda kufanyia kazi yako afu nikute umelala tu.
Hatari kabisa. Sasa bwana, mashtaka yamefika kwa mheshimiwa diwani wa Ilemela pale Mwanza, na yeye baada ya kufikishiwa malalamiko hayo ana jambo la kuongea katika Mastori ya Town. Diwani.
Labda niseme kwa sababu kuna mazingira kweli mengine ambayo yanasema kwamba, lakini mimi niombe kwanza wanaume kabla ya kuwasihi sana wafanye kazi. Kwa maana kauli mbiu yetu inasema hapa kazi tu. Maana yake watimize wajibu wao wa majukumu ya kifamilia kama wanaume.
Ndio.
Kwa sababu usipotimiza majukumu yako, maana yake familia yako itapata shida na itapata tabu sana. Ukiangalia kwa sababu kama uko nyumbani umelala hujaenda kufanya kazi, kuna vibarua vingi, ujenzi unaendelea na vibarua vingine. Lakini kwa sababu ya kusema hali mbaya, sawa, kuna wengine kweli hali mbaya, kwa sababu ukichukulia mfano kwenye mashule, umesikia kwenye baraza tunasema kwenye mashule ya private kuna watu waajiri wengine hawapi mishahara, wanasema kwamba hali ya corona kwa sababu mtaji wao ni wanafunzi. Lakini tunaomba waangalie mbinu mbadala angalau za kuziendeleza kuzilisha familia zao.
Upo hapo eh?
Ndio.
Mbinu mbadala eh?
Mbinu mbadala ndio.
Kama itakuwa kama nini hivi hizo mbinu mbadala?
Tafuta kazi nyingine yoyote
ambayo haina madhara ya corona.
Mradi kuingizie pesa. Unajua mshajiuliza sasa hivi walimu wanafanya kazi gani?
Walimu
wanajikimu vipi? Wanalipwa mshahara kama kawaida?
Kuna wengine hawalipwi, wengine wanalipwa, inategemeana na ukubwa wa shule au jinsi makubaliano yalivyo. Lakini kwenye eneo la elimu bwana pale kuna mtihani sana kwa walimu. Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi tena wameshaanza kusema analipa school fees ya nini na vitu kama hivyo. Kuna document moja nitaileta, tutaizungumza vizuri kwa kina sana kuhusiana na kwa nini wazazi waendelee kulipa school fees.
Kwa nini?
Kwenye shule sasa za private,
za private, shule za private.
Nimeona shule zingine ambayo mimi nadili nayo design kama wamepunguza kidogo. Lakini bado kama kuna mvutano kidogo kutaka kujua kwa nini hata nilipe hiyo hapo.
Lipeni tu.
Umeona kwa nini hata nilipe hiyo hapo. Na changamoto kubwa inakuja kwa sababu sasa hivi wanataka wasome, yani wafundishe especially watoto kwenye kupitia online. Sasa kwa kama shule ambayo mtoto wangu yuko, changamoto ni kwamba sawa, mzazi anaweza kakaa, mtoto hawezi kwa sababu ni mdogo sana. Hawezi kuweka attention yake pale online akamsikiliza mwalimu ama akaangalia kile ambacho kinaendelea ama kinachofanyika.
Inabidi mzazi uingilie kati hapo.
Inabidi mzazi uingilie kati. Mimi nikiingilia kati maana mimi nachukua jukumu la mwalimu.
Namna anayekulipa kwa jukumu hilo.
Hakuna Jukumu la mwalimu.
angalau hata wewe una muda. Angalau hata wewe una muda.
Na wazazi
mwingine hawana sehemu nyingine kabisa.
Kwa hiyo hata zile sessions anakuwa anazikosa. Sessions zitapangwa asubuhi, mzazi kashaondoka kaenda kazini, kwa sababu sisi bado tunafanya kazi. Bado tunaenda kazini.
Kuna mtihani, lakini tuelewe kwa sababu ya janga inabidi tutafute tu solution.
Lakini wanaume mtoke jamani, muende makazini.
Kweli eh? Bana, bahati nzuri sauti za hawa kina mama ninazosikia hawa sio wazee hawa. Hawa wanaonekana wako vizuri kabisa.
Mtaalamu.
Unaona
Jahazi.
Wallahi jahazi. Sijapata kuona.